Ni jina la Engineer Hersi pekee kutoka barani Afrika limeweza kutajwa kwa mara nyingine tena na shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA. Je, ametajwa kwa sababu gani? Yote haya Data Sports tuko nayo, ni taarifa ambayo imetufikia mezani kwetu mchana huu. Ni taarifa bado ya moto kabisa, nasi tukasema itakuwa vyema tukikusogezea ukaweza kuipata na kuifahamu kiundani zaidi. Engineer Hersi uso kwa uso na Arsene Wenger aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya Arsenal, lakini pia atakutana na Roberto Di Matteo. Wale mashabiki wa Chelsea watakuwa wanamfahamu vizuri, alishawahi kuhudumu ndani ya klabu hiyo akiwa kama kocha pia. Lakini nani anamkumbuka Alexander Pato? Unamkumbuka Eric Abidal? Wote watakuwepo, watakutana na Engineer Hersi Doha, Katari. FIFA wamemwamini tena kwa mara nyingine. Lakini nina habari njema ya kukujuza mtazamaji wa Data Sports, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, unaweza kuagiza bidhaa yako kutoka Guangzhou, China, na ndani ya siku 3 ikaweza kukufikia. Wapo wengi ambao wameagiza na bidhaa zao zimewafikia direct au moja kwa moja kutoka Guangzhou wakazipokea nchini Tanzania. Hata mimi pia ni shahidi na balozi mkubwa ambaye nimetumia Jaba Air Solution kuagiza bidhaa zangu na nikaweza kuzipokea ndani ya siku 3 pekee. Leo ni tarehe 13. Ukiweka siku 3 tarehe 16 mzigo wako unaopokea kwenye ardhi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Langu jina ni Aloisi Sagara, niko na Hassan Saddam kukujuza habari ambayo imetufikia mezani kwetu kutoka viunga vya Jangwani na inamhusu Engineer Hersi Saidi. Ametamba tena kwa mara nyingine FIFA.
Naam, jina la Engineer Hersi linaendelea kupaa Afrika. Unaweza kusema ni akili ya mpira ndani ya kichwa cha Engineer Hersi, ndio kwa sasa wanajangwani wanatakiwa waendelee kujivunia.
Yes.
Sio Yanga tu, na sisi wapenzi wa mpira wa miguu tunatakiwa tuendelee kujivunia na akili alionayo, upeo wa Engineer Hersi katika kung'amua baadhi ya vitu katika mpira wetu wa miguu wa Tanzania.
Ameweza kueleza vizuri kabisa Saddam Hassani, na niko hapa sasa kukujuza je, ni jambo gani ambalo FIFA wameweza kumwamini tena kwa mara nyingine Engineer Hersi kutoka Tanzania, na ni kiongozi pekee wa masuala ya soka wa vilabu kutoka barani Afrika ambaye ameweza kuaminiwa na FIFA kwenda kushiriki kwenye kongamano linalohusu mabadiliko ya mfumo wa vilabu. Engineer Hersi kama unavyokumbuka, hapa tunarudi sasa mwaka 2021.
Mwaka 2021 ndio
Yes, wakati Yanga ilikuwa inafanya mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu yao.
wa mabadiliko, ndio.
Sasa FIFA pengine wameitumia Yanga kutoka Tanzania, Yanga kutoka Afrika kama case study ambayo watajifunza kutoka kwa Engineer Hersi, na wakaona isiwe tabu, isiwe kero kumwalika engineer kwenye kongamano hilo.
Ndio. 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 Ukilizungumza vizuri, kongamano linafanyika siku ya kesho Qatar, ambao ni Qatar Doha kama mji ambao ndio utatumika.
Yes.
Ni kongamano kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya mabadiliko katika vilabu.
Yes.
Ukiangalia kwa Tanzania ni klabu moja pekee ambayo ilishaanza mabadiliko yake. Hapo namzungumzia Young Africans ambao mchakato wake ulianza rasmi 2021 akishirikiana na wadau wa soka kutoka La Liga.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri, kuna klabu iliyowahi kufika hapa Tanzania kutoka La Liga, umoja mzima wakashirikiana kutengeneza mfumo tunaouona leo hii ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Unaweza ukasema kwa namna ule umeweza kuwanufaisha kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Yeah.
Kwa sasa tukimzungumza, anaenda kukutana na baadhi ya marejendari hapo ulikuwa unawagusia gusia tu kidogo, ndio.
Arsene Wenger, Roberto Di Matteo, Alexander Pato, kuna Dennis Wise, unamzungumzia Eric Abidal.
Ndio. Wapo wengine listi na watu wengi sana kwenye professional football watakao kukutana kesho katika hiyo segment au mkutano, ndio.
Yeah. Kongamano hilo.
Yes, ukimwangalia kama kwa sasa Arsene Wenger tangu astaafu kufundisha mpira ameingia katika uongozi wa FIFA kama inakumbukwa vizuri, na amekuja mara nyingi sana hapa Tanzania.
Yeah. Yes.
Mara ya mwisho aliyokuja alikuja kwenye michuano, yes, Super Cup, yes, wakati Simba anacheza na Al Ahly kama unakumbuka, alikuja Arsene Wenger hapa Tanzania.
FIFA Club World, no, ilikuwa ni African Football League. African Football League. Yes, yeah.
Kwa hiyo ukimzungumzia Arsene Wenger tayari ameshaanza kujihusisha direct katika masuala ya uongozi na mpira wa Afrika, ameanza kutembelea. Kwa hiyo wameona lazima mchango mkubwa wa Engineer Hersi, hawajakurupuka tu kumwalika kwa sababu na ikumbukwe yeye ndo rais wa umoja wa vilabu barani Afrika, ndio, na bado tu ni mjumbe katika umoja wa vilabu ulimwenguni.
Yes. Barani Afrika, yes. Kwa maana mashindano ya wanaume yuko pale kama mjumbe.
Yes. Yes, mjumbe wa vilabu ulimwenguni ambao ni FIFA, ndio.
FIFA hiyo.
Kwa hiyo ina maana ni mtu tayari kwa sasa tunavyozungumza, Engineer Hersi kwa mpira wa Tanzania tayari ameshakuwa na nini kubwa, legacy kubwa, au ana kitu kikubwa amekifanya.
Yes.
Alikianzia wapi? Picha nzima ni Young Africans.
Yeah.
Yaani kwa hiyo ukitaka kumjua Engineer Hersi lazima uitazame Yanga.
Yanga.
Pasina kuitazama Yanga huwezi kumjua Engineer Hersi.
Yes.
Kwa hiyo Pale nembo ya Yanga inaposimama, imesimama kwa sababu kuna kiongozi nyuma, na kiongozi ndo anayetazama.
Yeah.
Unajua wengine tupo kwenye taasisi, lakini kama tuna kiongozi mbovu hatuwezi ukaenda sehemu yoyote.
Yes.
Kwa Yanga wanachojivunia ni kwamba wana kiongozi ambaye ana vision, akili ya kubwa ya mpira, alafu anaona mafanikio ya mpira.
Yes. Yeah.
Kwa FIFA wao kumuita Engineer Hersi sio kwamba hawajaona viongozi wengine Afrika.
Sio bahati mbaya. Yeah.
Hapana, wapo viongozi wengine wa Afrika, lakini kwa nini yeye? Kwa sababu wana kitu wanakiona kutoka kwake. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kusisitiza kwenye huo mkutano, ina maana una vitu vingi wanaenda kujifunza.
Yes.
Akivijifunza, ile ni kongamano, ni elimu inatolewa, ni session, namna ya transformation.
Yeah.
Leo hii watu wanaendelea na mabadiliko. Watu kuna wengine wamepotea, kuna wengine wamefaulu kupitia mabadiliko, lakini Engineer Hersi anaenda kuwapa experience nyingine.
Yeah.
Sio yeye kutoa experience, anaenda kutoa labda kuna moja mbili, anaenda kupata somo jingine ambalo anaenda kulipata. Kumbuka makongamano yanakufanya unapata exposure, unajuana na watu, anaendelea kuitangaza.
Yeah. Yes. Anatengeneza connection, yani anapanua mabawa yake zaidi.
Ndio, anaendelea kuitangaza klabu ya Yanga kimataifa, anaendelea kujitangaza yeye binafsi, lakini huwezi kujitangaza wewe binafsi kichwani kama huna nini, huna knowledge.
Yes. Huna knowledge.
Kwa ina maana atakachosimama kukizungumza endapo atapata nafasi kwenye ile kongamano, kile kile ndo watu wanachokuwa.
Yes. Kichukua na kupata nafasi lazima apate, na ndio maana umemwalika na atakuwa ni sehemu ya watu ambao watatoa elimu hapo kesho.
Ndio. Ndio. Kwa watu wanachukua elimu yake anayozungumza, inasaidia mpira wetu wa Afrika kote duniani kutokana na elimu yake na kuwa na kiongozi mwenye elimu nzuri.
Yes, duniani. Unajua, nilishai kuzungumza hapa nikiwa na Florence, nilifanya naye kipindi nikamweleza ya kwamba jina la Engineer Hersi yani linazidi kukua kila uchwao, yani leo atakuwa hapa anazidi kupanda.
Ndio. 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 Ndio.
Nikatoa mfano kwamba Engineer Hersi anaitumia Yanga kama ngazi kupanda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio. Hatua nyingine, ndio.
Huyu Engineer Hersi pengine kabla hajawa rais wa klabu ya Yanga, naamini alikuwa mwanachama.
Ndio. Ndio, alikuwa mwanachama.
Yes, kwa mapenzi yake aliyokuwa nayo ndani ya Yanga hivi sasa alikuwa mwanachama wa Yanga, akaja kugombea nafasi ya urais, akawa rais wa klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Kupitia urais wa klabu ya Yanga akawa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kupitia uongozi au cheo chake cha kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika kwa maana ya ACA, akapanda juu zaidi.
Ndio.
FIFA wakaweza kumchagua au kumteua kuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati za mashindano duniani.
Ndio.
FIFA wakamwamini.
Duniani FIFA. Ndio.
Sasa hizo wanamuongezea kitu kingine, japo sio cha kudumu, ila amekuwa miongoni mwa wachache ambao hapo kesho watafanikiwa kutoa elimu juu ya mfumo wa mabadiliko wa vilabu.
Ndio. Wamealikwa. Ndio.
Kwa hiyo kwa maarifa aliyokuwa nayo Engineer Hersi, kuna kitu kikubwa sana ambacho hata Arsene Wenger mwenyewe anaweza kukichukua kutoka kwa Engineer Hersi.
Kwa vilabu, ndio. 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 Kwa Engineer Hersi, ndio.
Wazo lake linaweza likaenda kufanyiwa kazi na shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA, kwa sababu ndani ya Yanga tumeshuhudia Engineer Hersi Said akifanya mambo makubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi sasa tunavyozungumza, Yanga tayari wameshafanikisha hicho kitu ambacho kesho vilabu duniani vinakwenda kupewa somo, ikiwemo Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nimesema Simba kwa sababu Simba kitu ambacho kinawatesa hivi sasa ni mfumo wa klabu yao, ni miongoni mwa changamoto ambayo inawafanya tunashuhudia matabaka, tunashuhudia migogoro, tunashuhudia kwenda mbele na kurudi nyuma.
Ndio. Ndio. Ya uendeshaji, ndio.
Yani inachokifanya Simba ni kama wanasema wanapiga hatua za mtu ambaye anapepesuka, anapiga hatua 5 mbele, anarudi nyuma hatua 15. Sijui unaelewa?
Ndio.
Mwisho wa siku hakuna mahali utaenda, mtabaki kulaumiana, mtabaki kushikana mashati, mtabaki kunyoshana vidole, kwa sababu mfumo ambao taasisi yenu bado inautumia kuendesha club ni mfumo ambao unafanya hayo matatizo yote kujitokeza ndani ya timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yanga hivi sasa kuna stability ndani ya timu, kuna umoja wa mashabiki, kuna upendo, kuna ushirikiano, na ndio maana tumeishuhudia Yanga ndani ya miaka 5 amefika kombe la shirikisho fainali, amechukua ubingwa back to back, mpaka mnyama anajiuliza anakosea wapi.
Ndio. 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 Ndio.
Amepata mafanikio makubwa ndani ya mipaka ya Tanzania, michuano ya ndani. Simba anaonekana ni klabu ambayo ndani ya klabu kwenye mfumo wao kuna vitu vingi ambavyo vinabaki kuwakwamisha. Kwa hiyo ukitazamia uwepo wa Engineer Hersi hapo kesho, sio vilabu vya Ulaya pekee vitajifunza, bali ni vilabu dunia nzima vinakwenda kupata somo kutoka kwa Engineer Hersi Said, kupata somo kutoka kwa Eric Abidal, kupata somo kutoka kwa Dennis Wise, lakini pia Alexander Pato, pasipo kumsahau Arsene Wenger.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kesho hata Simba ni muda wa kukaa, kuchukua daftari na kujifunza kuandika vitu muhimu ambavyo vitakwenda kuwasaidia wao kama klabu kubadilisha mfumo wao ambao wanautumia hivi sasa kwenda kwenye mfumo mpya wa kiuendeshaji ndani ya klabu yao.
Arsene Wenger, ndio. Ndio. Umemzungumza, ni elimu kubwa kwa sababu tunavyomzungumza sasa hizi Engineer Hersi ndo rais wa umoja wa vilabu AC.
Yes, kwa maana ya mwenyekiti ya
Yes, kumradhi mwenyekiti. Una maana unapozungumza juzi tumeanza kuona rasmi Yanga amekuwa klabu ya kwanza kujiunga, vilabu vingine, yes, vilabu vingine vimeanza kujiunga.
na ACA ya
Kwa hiyo hii ni platform nyingine kwa Engineer Hersi wakati anaenda kuwakilisha mawazo yake. Wakati yeye kama mwenyekiti kuna kitu kipya anaweza akakitengeneza katika baadhi ya vilabu ambavyo tayari vimefanyaje, vimejoin kwenye ule muungano, yes, kwenye ile association.
ya ACA
Kwa hiyo elimu yake atakayoitoa inaweza kavisaidia vilabu vingine navyo kusema kuna kitu tunaweza tukakipata na sisi tukajoin.
ya tujiunge.
Ili sasa kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa huo mmoja, wanaweza kumpata kwa urahisi vizuri zaidi ili aweze kuendeleza ile elimu ambayo ndani ya Young Africans imeona kama imeclick na imekubali.
Yes.
Sasa ni wakati baada ya Yanga, sasa ni wakati wa kuambukiza vilabu vingine navyo kwenda katika nini? Katika mfumo wa mabadiliko. Ili huu mfumo wa mabadiliko unaongeza kila kitu.
Yes. Yeah.
Kumbuka, unaongeza kila kitu.
Yes.
Kuanzia manage namna ya kuongoza klabu ya Young Africa tunaitazama vizuri. Kwenda upande wa wanachama, huenda upande wa wawekezaji ambao ndo pato kubwa cha timu.
Yeah.
Hapo ukizungumza wanachama, hawa ndo wana asilimia wanaochangia katika klabu.
Yes, kwa maana zile kadi zao ambazo wanazilipia kwa mwaka mzima.
Yes. Ndio, kwa mwaka mzima kuna mapato makubwa wanayaongeza.
Kununua jezi, kwenda viwanjani, huyo yote ni tunamzungumzia shabiki anayelipia kadi ya mwaka mzima, anayekwenda kiwanjani kutazama mechi ya klabu yake inapocheza, anayenunua jezi wanazozitoa.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Tena kuna wengine wananunua jezi tatu zote, kwa maana ya jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na third kit.
Ndio.
Tazama, je, huyo shabiki ambaye ametimiza majukumu yake yote matatu kwa wakati mmoja ndani ya mwaka mmoja amenufaisha klabu kiasi gani?
Ndio. Kwa hiyo ndio elimu ambayo engineer anaenda kuambia. Saizi unaona Yanga hawana tena ule mvutano. Usikii tena mvutano ule ukiwepo.
Yes.
Saizi ina maana rais akiongea ndio hiyo sauti ya wanachama, ndio hiyo sauti ya mashabiki wengine ambao hata sio wanachama, kwa sababu wamekuwa na umoja.
Yes, yeah.
Tumeona katika nini case study iliyopita ya hatuchezi, unaikumbuka vizuri.
Yeah, yes.
Tutaki kurudi huko nyuma. Nilitaka tu nikuoneshe ile nguvu ya mashabiki na uongozi na mashabiki na nani na uongozi wa klabu.
Yeah, na umoja wao na uongozi.
Hii yote inaletwa kwa sababu wameenda katika nini mabadiliko.
Yes.
Hii ni timu ya wanachama, kumbuka hicho. Yanga ukizungumza Yanga umezungumza ni timu ya nini?
Yes.
Ya wanachama.
Wanachama, ya.
Ndio. Sasa leo unakuta rais huyo huyo rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi, ndio huyo rais, ndio huyo mwenyekiti wa vilabu.
Wa vilabu.
Kwa ina maana yeye nafasi yake ana nafasi kubwa ya kuwashawishi na wengine kuweza kuiga kitu kizuri ambacho yeye ameweza ndani ya Yanga kimekubali. Kwa nini mimi kutoka Mazembe nisikubali? Kwa nini mimi kutoka Wydad Casablanca nikiona mbona kwa Yanga kimekubali?
Yes.
Kama sisi hatuna mfumo mzuri, kwa nini tusiende katika mfumo nini wa mabadiliko? Key element for success kama inavyozungumzwa vizuri, watu watapataje mabadiliko na watafanikiwaje katika mpira wa vilabu?
Yeah.
Hapa kinachozungumziwa ni vilabu vyetu ambavyo engineer ndo sauti ya vilabu vya Afrika vyote.
Yeah. Yes. Vya Afrika vyote.
Kwa ina maana anaenda na kofia zake tatu pale atakapokuwa amesimama.
Yeah.
Ya kwanza ni ya Yanga kwa Tanzania, ya pili ni Afrika na ya tatu ni ya mjumbe wa FIFA.
Yes. Yeah.
Yeye ndo atakuwa amesimama pale, na maana amesimama amevaa kofia tatu Engineer Hersi. Kwa hiyo elimu yake atakayoitoa inafaa kuwasaidia watu wote pasina kuangalia wewe uko wapi na una klabu gani.
Yes.
Ile elimu ukiitumia vizuri, kuna namna inaweza ikaleta mabadiliko, tukaondoa mikwaruzano inayokuwepo ndani ya vilabu.
Yeah.
Mfano kama Simba kwa sasa wanaendelea kuvutana.
Yes.
Unasikia tulisema tunataka mchakato mpya, katiba mpya. Leo hii bado wanaendelea kuvutana swala la katiba mpya.
Yes.
Mara mwisho nakwambia tangu wao wasajili wanachama walisajili wanachama mwaka 2016. Tunavyozungumza juzi tulimsikia mwenyekiti akisema kuanzia Januari ndo anaanza kutoa kadi za wanachama, kama unakumbuka kwenye mkutano mkuu.
Yes. Yeah.
Sasa angalia ndani kama kadi ya mwisho kutolewa 2015 mpaka leo tunavyozungumza ni 2025, miaka mingi imepita pasina kusajili wanachama wapya.
Miaka 9 mpaka 10. Yes.
Je, kwani ndani ya hamna watu ambao wameipenda Simba?
Huyu mtu ambaye umempa gepu kati ya miaka 9 mpaka 10, tunazungumzia mwanafunzi ambaye yuko darasa la 5 saizi kwa sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zamani kipindi tunasoma sisi enzi hizo miaka 9 10 darasa la pili she.
Ndio.
Lakini kwa sasa miaka 9 10 darasa la 5.
Ndio.
Sasa huyu mtoto aliyezaliwa mpaka anafikisha miaka 5 hujampa kadi ya wanachama, na unakuta ni mwana Simba kindakindaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unavyofahamu hivi sasa watu wanakuwa na mapenzi ya soka wakiwa wadogo zaidi. Mtu anakuja kufikisha miaka 3, miaka 4 tayari ashachagua upande kwamba mimi Simba, mimi Yanga, mimi Azam FC, mimi Singida Black Stars, au wapo mashabiki wa namna hiyo, tofauti na zamani jinsi ilivyokuwa.
Ndio. Mi Yanga ndio.
Kwa hiyo wanapoteza wanachama kiasi gani?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana huu mfumo wa mabadiliko ni mzuri kwa mimi naamini kila klabu ikichukua ikaiga hii elimu ni nzuri, inasaidia katika maendeleo, namna ya kwanza unajua uongozi. Swala zima kwanza la kila kitu duniani ni uongozi.
Yeah.
Ukiwa na uongozi imara, una uhakika kila kitu chako utakachokifanya kitaenda vizuri, kwa sababu kinazingatia misingi na kanuni. Kama ni katiba ya Yanga, ni katiba ya Simba, inafuatwa vizuri, inaelekeza moja mbili, inatakiwa ifanyike hivi na hivi, pasina kiongozi juu ambaye ndo kama anayeongoza.
Yeah.
Unajua kiongozi yupo kuongoza yale yenyewe ambao mmeshauriana, wanachama labda wamewaza hichi au wamewaza hichi, labda upande wa GSM umewaza hichi.
Yes. Yeah.
Anayewaunganisha wote ni rais wa klabu ambaye ni Engineer Hersi.
Yeah.
Kwa hiyo Engineer Hersi akikaa akachukua mawazo ya huku na huku na huku, akachukua labda kwenye nini transformation yetu imekaa hivi na hivi, ndio unaona Yanga inaendelea kufanya vizuri. Sio kwamba kuchukua hii mara nne mfululizo ni kawaida.
Yeah.
Kuna misingi imeandaliwa ya uongozi.
Yes.
Baada ya misingi ya uongozi kuandaliwa vizuri, ndio tunakuja katika swala la kupata matokeo uwanjani, kuanzia sajili zinazofanyika, kuanzia vipato vya timu vinavyokusanywa na namna unaandika kama mapato na matumizi ya klabu, kila kitu kinaorodheshwa.
Na kutumika pia. Yeah.
Ina maana kila kitu kipo kwenye system. Ni ngumu chochote kuendea hapa katikati kikaenda vibaya.
Yes. Na umesema kwamba kazi ya kiongozi ni kuongoza. Sasa kwenye kuongoza kuna kitu mimi napenda kukitumia.
Ndio. Ndio.
Ukiniuliza kiongozi ni mtu aina gani, mimi nitakwambia huwa napenda kutoa jibu la kwamba kiongozi ni mtu mwenye maono.
Ndio.
Kwamba kiongozi ni mtu ambaye ana vision.
Ndio.
Ukitazama jinsi ambavyo engineer anaongoza Yanga, unamuona ni kiongozi ambaye ana maono na amekuwa akitamani kuiona Yanga siku zote ikizidi kupanda juu, ikizidi kusonga mbele bila kudondoka.
Ndio.
Engineer Hersi ameingia, ameikuta Yanga kwenye zile CAF club ranking.
Ndio.
Yanga alikuwa anashika nafasi ya 72.
Ndio.
Saizi Yanga tunaambiwa kwa mfumo wa live standing, kwa mfano bado si michuano inaendelea, klabu bingwa na shirikisho, Yanga yuko nafasi ya 8.
Ndio. Ndio.
Sasa tazama, mtu anaitoa timu namba 72 anaileta mpaka namba 8 au kuiingiza top 10.
Namba 8.
Sio kazi ndogo.
Ndio.
Tena ndani ya muda mfupi.
Nyepesi, ndio. Ndio.
Tunamzungumzia Engineer Hersi ambaye ameingia madarakani Yanga mwaka 2021, sasa tunazungumza ni 2025, tunaitafuta 2026.
Ndio. Tano. Ndio.
Kwa hiyo tuseme kama Engineer Hersi ndani ya Yanga ana muda wa miaka 4, lakini ndani ya miaka 4 tazama ametoa wapi klabu na ameifikisha wapi, na pale hajafika anatamani Yanga iwe klabu namba 1 Afrika.
Ndio. Ndio.
Kule ambako akitajwa Al Ahly watu wanashtuka. Naamini Engineer Hersi hata kichwani kwake akikaa anaifikiria na kuiota Yanga kwa ukubwa huo kwamba ninatamani siku moja Yanga itamkike kama inavyotamkika Al Ahly barani Afrika, itamkike kama inavyotamkika Mamelodi Sundowns barani Afrika kwa hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Ninaamini yoyote anakwenda kuwezekana kwa sababu alichokifanya ndani ya Yanga mpaka hivi sasa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo kama ameweza kufanikiwa kuitoa Yanga huko ilikokuwa, saizi iko hapa, hata wanakoenda sio mbali zaidi kama kuna malengo ambayo wameshayaweka, kilichobaki ni utekelezaji tu ili kutimiza kile ambacho wamekipanga kama viongozi na kama klabu.
Ndio. Ndio. Ndio, unazungumza strategy ya Engineer Hersi popote alipo, timu ilipo, Engineer Hersi yupo. Huo kwanza ndo mfano wa kiongozi.
Yes. Yeah.
Popote timu ilipo yeye yupo. Anajua zaidi, una maana unakuwa unaambiwa, unajua wanafunzi wana nini, timu ni sawa na wanafunzi.
Yes.
Unatakiwa uwe nao wao Bennett kwa Bennett popote walipo.
Yeah.
Ina maana ukizungumza idara nzima ya uongozi anaifahamu yeye, kwa sababu yeye ndo mtendaji mkuu wa klabu, anajua chochote. Yeye kazi yake ni kuelekeza tutapita hapa. Nyie mmesema hivi na hivi, yeye ana mawazo zaidi ya wale ambao wamefanyaje, wameyatoa. Labda leo wamemwambia tunabidi tununue labda basi la Yanga.
Yes.
Engineer Hersi atawaza lile basi tutakaponunua lina faida gani?
Yeah.
Yeye ndo anawaza kwa ajili ya wanachama wengine ambao hawawezi kwenda katika mkutano mkuu. Yeye ndo anaweza. Juzi ametangaza thamani ya klabu ya Young Africans, ulikuwepo ulisikia, ni muda mrefu thamani ya klabu ya Yanga imepanda.
Yeah.
Hiyo ni klabu imeingia kwenye vilabu vikubwa Afrika vyenye thamani kubwa barani.
Yes. Yeah.
Leo tumeona usajili, unazungumzia usajili ulikuwepo, ulikataa usajili wa kumuuza Clement Mzize, unakumbuka pesa na vilabu vingine vya Afrika vya Uarabuni vilikuwa vinamhitaji.
Yeah. Vyenye misuli zaidi.
Yes, vyenye misuli ya fedha, lakini Yanga waliweza kucompete, kushindana level kama hiyo tunazungumza.
Yeah.
Haya yote yapo kwenye na mfumo wa uendeshaji. Ni vilabu vingi vikibadilika vikaenda na huo mfumo, tunatarajia na sisi ligi yetu itajwe kwa ukubwa zaidi kama tunavyozisikia ligi sasa leo hii ukizungumza huwezi ukaiacha kuitaja EPL kama ligi bora ulimwenguni na ligi pendwa zaidi ulimwenguni.
Yeah, na ligi pendwa zaidi.
Ni kwa nini?
Kwa nini na sisi Afrika tusiwe na ligi ambayo ni pendwa zaidi? Sio, unajua Afrika sisi tuna vilabu vinapendwa.
Yeah.
Ukiachana na hizi dabi, ukiachana na uwepo wa hizi dabi kubwa ndo zinapendwa, lakini bado hatujapata ile ligi ambayo ni kubwa inapendwa zaidi sana,
Yenye ushindani kwamba anakutana Mbeya City na Coastal, watu wanajaa viwanjani, wanakwenda kutazama mchezo na wanafurahia.
Ndio. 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 Kwa hiyo ina maana hicho ndo ambacho kama mawazo ya Engineer Hersi naamini anawaza kitu cha hivyo. Kwa kama unawaza rais anawaza kitu kama cha hivyo, ni mambo mazuri na kuendelea kupongeza juhudi zake anazozionyesha. Sasa inachotakiwa wadau wa soka na wengine kuonesha juhudi. Yeye kama amepiga mguu mmoja, sisi tunaobaki nyuma inatakiwa tukanyage miguu miwili mbele yake, ili sasa tumuoneshe kwamba anachokifanya kina mchango katika mpira wa Afrika, lakini katika mpira wa Tanzania. Ukiachana kote, lakini tutarudi kwamba yeye anatoka nchini Tanzania na ni raia wa wapi? Wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kwa faida zote atakazozifanya zinatakiwa zirudi nyumbani ambako ni wapi? Ni Tanzania. Si vibaya hata timu ya pili kuiga anachokifanya Engineer Hersi, halitokuwa dhambi kuiga mafanikio.
Na sio timu ya pili tu. Unajua akilini mwangu nawaza kama FIFA wanatambua kwamba kuna uwepo wa Engineer Hersi Said nchini Tanzania, barani Afrika, anaiongoza Yanga, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini pia ni rais wa klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Wanatambua uwepo wake na wanajua ni mtu ambaye ana mawazo chanya, tunaweza tukamwalika kwenye kongamano letu akaja kutoa elimu duniani.
Ndio. Ndio.
Kumbuka ni shughuli ya FIFA hiyo.
Ndio.
Ni kwa nini shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana ya TFF hawajawahi kutaka kumtumia Engineer Hersi Said, kwamba Engineer Hersi tushamuona ni mtu ambaye ni kiongozi shupavu, ni kiongozi mahiri. Kwa nini tusimuite tukatengeneza platform au forum ya kukutanisha na vilabu vyote, sio vilabu vya ligi kuu, vilabu vyote, nazungumzia kuanzia ligi kuu mpaka huku chini, ngazi ya mkoa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Akakaa na viongozi wa hivyo vilabu wakazungumza, akatoa elimu ili kutenda mambo na kuhakikisha kila timu inanufaika au inafaidika na kupiga hatua zaidi, kwa sababu ukitazama vilabu vyetu nchini Tanzania au Afrika kwa ujumla, vilabu kwa asilimia kubwa vinapitia changamoto nyingi. Kwa mawazo ya Engineer Hersi alikoitoa Yanga na anakoipeleka, ni kiongozi ambaye yuko kwenye right track, yupo kwenye njia sahihi, ni mchora ramani bora zaidi ndani ya Yanga, ni mtu mwenye maono. Kwa hiyo ninatazamia kwa engo hiyo kwamba siku moja TFF wamuite Engineer Hersi, wamtumie kwenye engo kama hiyo ya kutoa elimu. Kama FIFA imemwamini, kwa nini TFF hawajataka kumwamini Engineer Hersi au kuamini mawazo yake kwamba anaweza akatoa mchango na kuvisaidia vilabu ambavyo tuko navyo nchini Tanzania? Mimi kama una cha kuongezea,
Hilo swali tunaliachia kwa wadau wa soka.
tuachie watazamaji wa Data Sports, wadau wa soka waweze kutoa maoni yao.
Ndio, Data Sports, ndio.
Je, hakuna umuhimu wa TFF kumwamini Engineer Hersi kutoa elimu kwa vilabu vilivyoko nchini Tanzania?
Ndio.
Kama FIFA imemwamini, kwa nini TFF hawataki kuamini juu ya uwepo wa Engineer Hersi na mawazo yake? Langu jina ni Aloisi Sagara, nilikuwa na Hassan Saddam, nyuma ya kamera ni Paco. Anasema hakuna kama Engineer Hersi nchini Tanzania, Afrika, bali duniani jina lake linazidi kutamba zaidi.